Yeah, unfortunately for us, we didn't use well the some advantage we had during the penalty. But it's the football, like I told my players after, we need to learn from this situation to improve our team for the next season.
What you can say about yesterday's game? You not only a penalty shootout, but the game going up to 120 minutes. What's your comment?
In the first half, I think we played well. In the second half, it was more difficult because physically it was very, very difficult for us. But for some moment we played with big intelligence because when we succeed to have the ball, we try to break the intensity with the conservation, and I think it was very, very good. My team play with big maturity sometime, and it's very, very good for the future.
Your team starting well in the penalty shootout, but after the thing changed after missing two penalty shootout, did you think this caused by the a lot of pressure from Young Africans fans?
No, I don't think. I don't think. When Yanga missed two penalties, I think some players start to think it's finished. And when you start to think the game is finished, you start to be relaxed, and you lack concentration. And when you lack concentration in the kind of situation, the punishment arrive one moment, and it was the case. And it's why I said we need to learn. We need to learn from this situation, the kind of situation, to improve our team for the next season.
For the first time, Kocha Dabo, you are in Azam FC. Do you see the performance of your team during this season? You have qualified to the CAF Champions League. You have played final to CRDB Federation Cup. Do you see the performance for the first that you are here in Azam FC?
Me as a coach, as a competitor, it's not enough for me. It's not enough for me because we didn't win title, and for me it's enough. It's enough. But maybe the next season we can do better.
You did well in last season with Azam. Will Azam fans expect to see you again in Azam in next season, or you already receive some offers?
Of course, I receive some offer with my agent, but yeah, we have time. We have time. My priority it's Azam, but it's the football. I'm a coach. It's my job, and we take time after to discuss with the leaders and to see the good way for everybody.
Your offer contribute the Dar es Salaam team here.
I receive at least three offers in Tanzania and outside Tanzania. So, like I said, with my agent, we take time to discuss and to choose the best way for me.
Some people say that Simba.
I cannot say if it's Namungo, Simba, or another team. I receive some offer and we take time to discuss after.
Best of luck for you.
Thank you.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko sawa sawa?
Ah, niko fit.
Bwana, jumba limekutoa. Sio haba.
Nashukuru Mungu.
Masuala ya Zanzibar huko. Ulikuwa Zanzibar, umeshuhudia mchezo wa fainali, umeshuhudia dakika 120 ambazo hazina magoli, lakini mwisho wa siku mikwaju mirefu ya penalti mpaka mwisho wa siku tunakuja kuona 5-6 na inampa Young Africans ubingwa. Tathmini yako kwa kile ambacho umekishuhudia kuanzia dakika 90, dakika 30 na penalti kwa ujumla.
Of course ilikuwa ni mechi ya viwango. Ilikuwa mechi ya hadhi. Ilikuwa mechi nzuri ya fainali. Yes. Nafikiri kwa makocha wote wawili hakuna kocha ambaye anaweza kalaumu mchezaji kwamba pengine hakukuwa na effort ambazo zimefanyika. Yes, kila mchezaji ameweza kutoa kile ambacho yuko nacho, na of course ni aina ya mechi ambayo ukizungumza lazima utasifia idara za ulinzi za timu zote mbili. Tukisema idara ya ulinzi manake ni plus goalkeeper.
Ziko moment ambazo Jigi alikuwa better, aliweka timu kwenye mchezo. Ziko moment ambazo Mohamed Mustafa alikuwa better, aliweka timu kiwanjani. Lakini ma center back pairing Yeison Fuentes Mendoza, Azam wana center back bora kwa sasa kwenye mpira wetu. Pairing yake na Bangala, it was fantastic. Lakini pia of course Ibra Bacca Job na wenyewe ziko nyakati ambazo Young Africans walitegemea sana wao ili kuweza kubaki kwenye mechi. Yeah. Kwa hiyo sikutegemea a goalless draw, lakini ndio hivyo ambavyo imetokea. Then tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Nafikiri kwenye mikwaju ya penalty Azam walikuwa na nafasi mbili za kuweza kuimaliza mechi na kuchukua kikombe, lakini nafikiri kwenye nyakati kama hizi unahitaji kidogo ile winning mentality, si ndio? Ile know how, namna ya kushinda. So unaweza kusema kwenye nyakati kama hizi Young Africans wamezifika mara nyingi kuliko ni Azam. Yes, kwa sababu Yanga wanakosa penalti mbili mfululizo. Una imagine kama angekuwa Yanga kwenye nafasi ile, labda shughuli wangeweza kuimaliza. Then anakosa Ibrahim Bacca, wanapata chance nyingine ya Lusajo kwenda kufunga penalti na kuchukua kikombe, hawakufanya hivyo. Umeelewa? So Azam mimi nafikiri hawezi kujilaumu. Unajua kuna jitihada alafu kuna kudra. So umeelewa? So nafikiri mechi imeamuliwa kwenye mazingira hayo.
Kuisha kwa mechi kwa dakika 120 zote bila kuwa na goli hata moja, wakati timu zote mbili zina safu nzuri tu ya ushambuliaji na hata muda mwingine hata viungo wao huwa wanaamua. Faisal tunaona, Azizi pia tunaona, lakini mwisho wa siku mechi ya jana hakukuwa na goli. Nadhani kilichosababisha mechi ile kuisha bila goli ni nini?
Again nimesema ilikuwa siku bora sana kwa idara za ulinzi za vikosi vyote viwili. Yes, hiyo ndio sababu ambayo imefanya mechi iishe bila bila mpaka dakika 120. Yeah.
Kwa hawa ambao walikuwa wanatizamwa sana, kwa maana ya Faila Sufi lakini pia Stephane Aziz Ki, kwa hawa tu umeonaje performance ya mchezaji mmoja mmoja kati ya Fei na Azizi Stephanie?
Again, Faisal alikuwa na mechi bora sana. Pressure ilikuwa ni kubwa. Unajua mashabiki wake wa zamani kutoka timu yake ya zamani, always pressure inakuwa pale, lakini Faisal ni mchezaji mkubwa, sio achilia mbali tu kipaji ambacho anakionyesha kiwanjani, lakini unazungumzia mentality yake kwa ujumla, sio? Umeelewa? Sio rahisi kutoka Young Africans na kwenda Azam na kuwa na performance ile ambayo Faisal amekuwa nao msimu huu, sio? Unazungumza bao 22 ambazo Faisal amezitengeneza kwa Azam msimu huu, bao 19 kwenye ligi, bao 3 kwenye FA, plus assist 8, moja ya kwenye FA lakini 7 za kwenye ligi. It's not easy, yani sio rahisi. So inakuonyesha kwanza kipaji ambacho yuko nacho, lakini pia kichwani yuko imara sana. Yes. Unaweza kuona hata jana anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty, namna ambavyo alikuwa anazomewa, si ndio? Alikuwa anazomewa, lakini bado amekuwa na yes, ambao tuko naona, sio kusikia, kwa sababu si tuko kiwanjani.
Nyinyi ambao mlikuwa uwanjani mlikuwa mnaisikia. Sasa sisi huko tunaona tu bila kusikia.
Nyie mnaona bila kusikia, lakini ambao tuko kwenye pitch tulikuwa tunaona wakati Fei anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty, namna ambavyo mashabiki wake wa zamani walivyokuwa wanamzomea. Of course walikuwa wanataka kose, lakini again amekuwa na utulivu mkubwa, alipiga penalty nzuri sana. So ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye ni sura ya mpira wa nchi hii kwa sasa. Yeah.
Unazielewa vizuri saikolojia za wachezaji bila shaka. Baada ya pale hata medali hatukumuona akienda kuvaa, pengine ile imemtoa kabisa mchezoni ile.
Yes, he was disappointed. Alikuwa disappointed. Alijipanga kwa ajili ya kuonyesha mechi nzuri, kwa ajili ya kuonyesha kiwango kizuri, na alionyesha hivyo pale kwenye pitch. Alikuwa shoulder and head above mastaa wengi wa Young Africans ambao walikuwa pale kwenye pitch.
Sio? Mbona unaweza ukataja Stefan, Pacome Zouzoua, Maxi Aucho, lakini Faisal alikuwa pale kuonyesha klasi yake, kuonyesha daraja lake. So mwisho wa siku alikuwa disappointed, lakini anapaswa kuelewa. So umeelewa? Hawezi baada ya mechi hawezi kujilaumu kwamba hakuwa na performance nzuri. Mechi imeamuliwa kwenye penalty shootout ambazo sometimes tunasema kwamba hazina mwenyewe. Yeah.
Bwana, mimi kukushukuru sana au kama mtu anauliza.
Nashukuru.